Ametueleza kwamba elimu bora ni ile ambayo inajikita katika utambuzi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Kwa mantiki hiyo, hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kikawa tegemezi kwetu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kafeteria yetu, madarasa 4 na maabara 2. Lakini baada ya ufunguzi wa shule, shule hii ina muunganiko na gereji ya matrekta.
Wazo ni letu, tulikuwa na wazo hilo kwa sababu linaendana na sera ya elimu Tanzania. Kwa hiyo wazo ni letu, lakini tulikuwa tunahangaika kutafuta nani atusaidie katika wazo hilo la kuanzisha shule ya kilimo na ufundi. Cha kudiscuss na kutoa hoja ndio ama hapana, ni lazima kila kitongoji mambo ya ufundi. Kwa hivyo ufundi, kilimo ni lazima. Hawa wanafunzi unaona hawa kutoka Italia, hawa ni wanajifunza ukulima shuleni hawa wetu, ambapo amesema na wakwetu watakuwa naenda kule. Unaona? Kwa hivi wakulima wa kila aina na wafugaji, mjue hii ni shule yenu. Mmeisikia kwa Profesa Bonetti na naisema mimi kwamba hii ni shule yenu. Kuiown, kuihold ni yetu. Naomba afisa elimu usikie, hii ni ya shule yako. Mwe mkuu wa mkoa wa wilaya, tafadhali, hii ni shule yako. Ipiganie kama ninavyoipigania.
Karibu ya kilimo na maisha ya watu wanaoishi Same na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo, ili kutekeleza lengo hilo, tuliamua kwamba pamoja na shule tulianzisha SDF, Smart Developing Farm, Same Cooperative, ambayo itawakusanya wale wote wanaoishi kwa kutegemea kilimo na wanaotaka kujenga maisha bora ya familia zao na jamii zao nzima. Taasisi ya Same Foundation tunashukuru Dr. Francesco Carrozza kwa kuamua kusaidia vikundi vya kulima. Maendeleo yatakayopatikana hapa yatawafikia watu wote, kwa sababu tunaweza kutafsiri lengo la Kanisa Katoliki kama popote kwa wote, kwa Same na kwa Tanzania kama jumla. Tunataka shule ya Mtakatifu Yakobo iwe taasisi nzuri yenye ujuzi na teknolojia ya juu, lakini pia tunataka iwe karibu na jamii hii ya Same na Tanzania nzima. Kwa lugha rahisi, tunataka shule ya Mtakatifu Yakobo iwe shule ambayo wanafunzi hujifunza kwa kutumia teknolojia ya kilimo na sio ya shule ya kitabu tu au karatasi tu. Ni zawadi kubwa zaidi. Kwa sababu hiyo tunataka shule hii iwe yenu pia, na kweli wakati ambapo wanafunzi watakuwa likizo, tutafanya kozi za kilimo cha kisasa kwa ajili yenu.
Nawahakikishia watoto watakaotoka hapa watakuwa sehemu ya kipaza sauti cha Same Foundation. Washamba Baba Askofu, maendeleo na mabadiliko ya watu wa Same iwe chachu na mabadiliko ya watu wa Same. Sasa tuachane na jembe la mkono, tutumie trekta kwa yale maeneo ya milimani ndio, lakini Antoni ulienda kule, umeona mazingira na jiografia ya kwetu. Kuna baadhi ya maeneo hatuwezi kutumia matrekta, lakini maeneo mengi ya huku tambarare tunaweza tukatumia matrekta. Ni imani yangu Same Foundation watatusaidia kuangalia teknolojia tutakayotumia katika maeneo ya milimani ili kumrahisishia mkulima kulima kwa haraka zaidi, lakini kwa ubora mzuri zaidi. Minji ni ya milimani, ukisema unapeleka trekta hata eneo lenyewe ni dogo. Sasa wanaweza wakaja na teknolojia ambayo itatusaidia. Hivyo niombe ndugu zetu wa Same Foundation, lakini kwa kushirikiana na kanisa kuona namna gani tunaweza tukafanya katika maeneo ya milimani.
Itanisaidia baadaye kwenye masuala ya kilimo na kwenye matrekta tunajifunza kwamba yanarahisisha kazi. Kwa mfano, ukiwa na shamba kubwa, mfano hekari 2 au 3, unaweza kufanya kwa muda mfupi, ila ukitumia Ukitumia nguvu za mikono utaweza kukamilisha kwa muda mrefu.
Sio kwamba inaturahisishia tu kufanya kazi katika shamba, na hatusomi tu kuendesha tu trekta, bali tunasoma na kuitengeneza trekta, kujua shida ya trekta ni nini, kuitengeneza ili ifanye kazi vizuri katika shamba. Na kitu kingine, trekta inasaidia watu wengi kufanya kazi kwa wakati na kufanya vizuri sana kwenye shamba. Unakuta mtu anatumia jembe la mkono na kipindi cha mvua kinakaribia, kwa hiyo anatumia muda mrefu sana kuliko mtu anayetumia trekta katika kulima shamba lake.